Madiwani halmashauri ya wilaya Monduli wamelalamikia watendaji wa kata wilayani humo kuwa kikwazo katika ukusanyaji wa mapato kwenye miradi mbalimbali. Madiwani hao wamesema kuwa uchache wa mapato yanayokusanywa kutokana na usimamizi duni kutoka kwa watendaji hao. Lakini pia mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli Isaac Joseph amesema kuwa wapo wanaodiriki kuroga kwenye nguvu za giza ili kubaki katika nafasi zao ambazo hawawezi kuzitendea haki kwa uaminifu katika ukusanyaji wa mapato.
Ukija kwenye minada, mtu anakwenda mnadani hapo duka bovu, na wanashirikiana na serikali kuu. Wako watu pale wao tunawajua kabisa kwamba yani wao wanaenda kwa waganga kabisa kuhakikisha pale waondoke. Wanajua kabisa leo ng'ombe zinazotoka, ng'ombe 10 zikitoka kama ni 6,000, 5,000 ni ya kwake, 1,000 wanamwachia. Nenda tu siku moja, toka nenda kule njiani, kaangalia wale watu wanaosoga ng'ombe. Hebu waulize wana permit ya ng'ombe ngapi na angalia risiti walizonazo. Hakuna. Soko liko pale, hata kulisimamia. Mimi niliunda tume ya madiwani hapa. Tulisimamia, tumeona hela. Makuyuni tuliunda tume tukasimamia tukaona. Tukishaunda mnakusanya wiki mbili, wiki ya tatu imekata. Sasa tutakuwa sisi madiwani ndio wakusanya ushuru. Kabla ya sisi kuingia kwenye baraza tutafanya nao kikao kwanza, kwa sababu leo nikimuuliza mtendaji wa kata nini amefanya kuanzia Januari mpaka Februari, mkurugenzi huna, afisa utumishi hana, wala yeye hana. Ukimuuliza mtendaji wa kata umekaa ofisini kwako masaa mangapi? Hapa nikasema tu nani ndogo tu, hebu toka hapa nenda Monduli juu au nenda Mfereji au nenda Muita. Nikatoa hapa wataalamu kama tulikuwa tuna magari, nikasema nenda kama utamkuta ofisini mtendaji sasa hivi. Tutakaa tuzungumzeni hapa hatima ya watu wa Monduli tukiwa na watendaji wote ndani ya wilaya ya Monduli.
Bado tuko chini, naomba tutoke tukafuatilie. Tuna hela nyingi sana. Hii halmashauri ya Monduli tungekuwa bilionea kama endapo tutakusanya mapato vizuri na kuwazilisha. Kwa sababu sio ajabu hata okay, mtu labda unajua kuna mapato sehemu fulani unaenda kukusanya lakini ufikishi kwa sababu hakuna mtu anayekufuatilia. Kwa hivyo pia mimi nafikiri ufuatiliaji ni muhimu. Kwa hivyo niombe idara ya makusanyo, fuatilieni, wafuatilieni watendaji, kwa sababu sio ajabu mtu anakusanya lakini afikishi.
Sio kwamba wilaya hii haina mapato, nataka niwahakikishie leo wilaya hii ina mapato sana, lakini ni namna tunavyokwenda kukusanya mapato haya. Niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kila anayesimama hapa ni watoza ushuru, kwa maana wakusanya ushuru na watendaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme tu kwamba hili jambo ni nyeti sana. Mapato ndio roho ya halmashauri yetu ya wilaya ya Monduli. Sasa ifike wakati lazima tukaangalie hili jambo linafanyika vipi. Hatuwezi kwenda kukusanya mapato haya wakati tayari tumeshaambiwa kuna watendaji wana muda mrefu kwenye maeneo haya.
Mtu anakuwa na mzigo mkubwa, anakubaliana na yule anayekata ushuru, anapewa, anakata kidogo, hiyo nyingine anapita nayo, lakini kwa masharti kwamba hakuna kupewa risiti halisi ya pesa iliyotolewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachosisitiza maeneo haya ni kuongeza userious kama wenzangu walivyosema, yaani kuweka mbinu ya kudhibiti, mikakati ya kudhibiti, ikiwemo ni kufanya ukaguzi wa mara kwa mara wa kushtukiza kwenye hayo maeneo.
Kutoka Monduli mkoani Arusha, Msagati Julius, hii ni Nguruka TV. Tafadhali usahau kusubscribe, like na kucomment.